Huyu anasema, dokta, mimi natarajia kufunga ndoa mwezi wa 12. Ninaomba msaada wako, nitamjuaje mke wangu kuwa hajawahi kushiriki tendo la ndoa licha ya kwamba ameniambia hajawahi kushiriki tendo? Okay, na ndugu mtazamaji ambaye unanitazama hapa, ni rahisi sana kuweza kumgundua mwanamke ambaye hajawahi kushiriki tendo. Ni moja ya kitu ambacho wanaume wengi kinawaumiza kichwa sana. Namna gani ambavyo unaweza ukamgundua mwanamke huyu ambaye hajawahi kushiriki tendo? Ni namna gani ambavyo unaweza ukamgundua mwanamke huyu ambaye hajawahi kushiriki tendo? Hatua ya kwanza, moja ya kitu kikubwa ambacho cha kuweza kuzingatia katika hili, wanawake wengi wanaigiza. Wanawake wengi wanawaigizia wanaume kumbe wamewahi kushiriki, lakini pia wengine wanatengeneza bikira ambazo ni feki. Lakini sasa nataka nikupe mbinu za kisaikolojia ambazo unaweza ukamkamata mwanamke wa aina hii. Cha kwanza ni katika mboni za macho yake. Mwanamke ambaye hajawahi kushiriki tendo na mwanaume, sio rahisi kuweza kukuangalia straight machoni. Lakini akiweza kukuangalia straight machoni, kama mnaongelea masuala ya tendo la ndoa, lazima atashusha sura yake chini. Kwa hiyo moja mbinu ya kwanza kuweza kumgundua mwanamke wa aina hii ni yule mwanamke ambaye hawezi akakuangalia moja kwa moja machoni. Wanawake wengi ambao wamewahi kushiriki tendo au walishashiriki tendo huwa wanakosa ujasiri, wanapoteza hiyo hali ya ujasiri wa kuweza kumwangalia. Amini, wanapoteza hiyo hali ya aibu ndani yao, lakini pia wanavaa ujasiri, anaingiwa na ujasiri wa kutokumuogopa mwanaume. Kwa hiyo kama mwanamke anakwambia hajawahi kushiriki tendo, lakini anaweza mkaongelea kuhusiana na tendo la ndoa, amekuangalia hivi face to face, eye to eye, pasipo aibu, tambua ndugu yangu unaibiwa. Lakini pia sehemu ya pili ni kwamba mwanamke huyu atakuwa mgumu sana katika kuweza kutoa tendo la ndoa. Sasa hii hata wale ambao wamewahi kushiriki anaweza akawa mgumu, lakini moja ya mbinu ambayo utakayoweza kumgundua ni kwamba mtakapofika naye ndani, hata swala tu la kuweza kumtoa chupi yake itakuwa vigumu, na kama ukifanikisha hilo tendo la kutaka kuweza kupita katikati ya mapaja pale na uweze kumuingilia, nalo pia litakuwa ni mtihani mkubwa sana zaidi ya sana. Kwa hiyo ni moja ya mbinu ya pili ambayo unaweza ukaigundua kwa mwanamke huyu ambaye hajawahi kushiriki tendo la ndoa. Lakini sababu namba tatu, mwanamke huyu hawezi kuigiza. Kuna wanawake wanaigiza kulia. Unaona kabisa mtu analia, "Ii, unaniumiza. Ii." No, yani kuna mwanamke anaweza kukuigizia, kwa sababu mwanamke ambaye ni bikira, vile vitu vinakuja, tunasema yani namna ambayo hawezi akajicontrol, hawezi kutabiri kwamba leo nilie hivi ama leo nicheke au leo nipige kelele. Kwa hiyo unaweza ukagundua mwisho wa siku mwanamke huyu ataanza kukuigizia kwamba anapata maumivu makali sana, na wakati huo wa kukuigizia, kuna wengine huwa wanatumia mbinu ya kuweka aidha ameweka limao au kuna dawa fulani fulani ambazo huwa wanapewa ili kwa ajili ya kuweza kuleta ugumu pindi pale unapokuwa unamuingilia, na muda mwingine unaweza ukaona mpaka damu imetoka, kumbe ni bikira ya kutengeneza. Kwa hiyo utapata ugumu kuweza kuingiza uume pale, lakini baada ya uume kuingia utashangaa moja kwa moja kule ndani unakuta bwawa la kufa mtu. Kwa hiyo ni moja ya tips ambazo zinaweza zikakusaidia kwa yule mwanamke ambaye anayekudanganya kila siku kwamba mimi ni bikira. Utapata shida kuingiza pale kwenye uume. Mwanamke ambaye sio bikira ni kwamba ukifanikiwa kupitisha pale uume kwenye tundu la uke, ukafanikiwa kuweza kutoboa ule ukuta ama ule ute ambao uliokuwa umezibwa pale na ukapata ile damu, Hata kule ndani pia utapata shida sana, lakini pia uume wako hata kama ukifanikisha kuweza kuingia wote utabana kwa kiwango kikubwa sana. Ni moja ya viashiria ambavyo unaweza ukavijua. Lakini mwanamke yule ambaye ameziba bikira, amekutengenezea bikira, ukiingia kule ndani utaanza kuogelea kama kawaida. Kwa hiyo ni moja ya tips ambazo unaweza ukazifahamu na ukazijua kwa mwanamke ambaye amekutengenezea bikira au anakuigizia kwamba wewe ni bikira. Kwa ushauri zaidi ni cheki katika namba ifuatayo 0765-493-645. Kama una shida ya nguvu za kiume, mtafute Dr. Kuboja niweze kukusaidia. Dawa ambayo itakayokusaidia uweze kuhimili tendo, kuepukana na uume ambao unaolegea wakati wa tendo, uume wako unatakiwa usimame kama mshale. Lakini pia sehemu ya pili, kama wewe ni mwanaume ambaye una shida ya maumbile madogo, uume wako ni mwembamba sana, uume wako hauna urefu unaojitosheleza, nitafute na dawa maalum ambayo ina uwezo wa kuongeza urefu wa uume nchi 1 mpaka nchi 3 na unene nchi 1 mpaka nchi 2 kwa muda wa wiki 3. Tuwasiliano niweze kupatia matibabu, tuwasiliane niweze kukupa tips zingine namna ya kumgundua mwanamke ambaye anaigiza kuwa hajawahi kushiriki tendo la ndoa. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki. Bye bye.